Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, YouTube nyingine subscribe Saimu Gwao, Bab Deo Miladu, subscribe Masjidi Mtoro. Leo kwa kifupi, katika kipindi hiki ambacho tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nataka nizungumzie madhara na nuksi na uchawi na dalili ambazo wengi zinawakumba wakiwa makazini. Watu wengi sana wanafanya kazi sehemu mbalimbali. Wako ambao wanafanya kazi zao madukani, wako ambao wanafanya kazi zao maofisini, wako ambao wanafanya kazi zao barabarani, wako ambao wanafanya kazi zao katika mitandao ya kijamii. Na hawa wote tunasema ni wafanyakazi. Yaani kazi ni ile ambayo inayokupatia kipato chako cha kila siku wewe na familia yako. Sasa ndugu zangu, kwa haraka haraka nataka nizungumzie ni vipi mtu utajitambua na kujibainisha kwamba wewe umerogwa kazini au umefanyiwa uchawi kazini kwako. Watu wengi sana wanapigana vijicho katika maeneo ya kazi, na mtu anaweza akahasibika na uchawi kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya riziki anayopata, kwa sababu ya mafanikio anayopata, au kwa sababu tu ya umaridadi, unadhifu wake, yani kuonekana kwamba mtu huyu ni msafi, mzuri, anapendeza kazini, labda mzuri kuliko wenzie. Huyu anaweza akasibiwa na matatizo ya kurogwa na anaweza akaharibiwa mpaka kazi. Moja kati ya dalili ambazo mtu anaweza akaona kwamba yeye amelogwa kazini, kuchukia kazi yako unayoifanya, kuwa na hasira unapoingia wakati ukiwa ofisini kwako, kuharibu mipango ya pesa aidha mikubwa ama midogo unapokuwa katika eneo la kazi. Lakini nne, kuwa na wasiwasi kila wakati unapokaa eneo la kazi yako. Lakini tano, kichwa kukuuma sana. Yaani ukiwa eneo la tukio la kazi kichwa kinakuuma sana, lakini unapotoka eneo la kazi kichwa hakikuumi. Lakini sita, mgongo pamoja na kiuno, wakati ambao wewe umekaa katika eneo lako la kazi au umekaa katika kiti kama vile mimi nilivyokaa, kitendo cha wewe kuingia ofisini tayari kiuno kinakuuma, mgongo unakuuma na unakuwa huna raha kabisa katika eneo lako la kazi uliloingia, iwe ofisini, iwe dukani, iwe katika biashara yako ya mitumba, iwe katika sehemu yoyote ile ya barabarani. Kama dalili hizi sita nimezitaja unazo, basi wewe una dalili ya kufanyiwa uchawi katika mwili wako au uchawi maeneo ya kazini. Lakini mwisho kabisa ni miguu kuwaka moto. Yaani kitendo cha wewe kuingia ofisini, miguu yako inaanza kuwaka moto. Moja kati ya majini ambao wamekuwa wakisababisha au wakitumiwa na washirikina ni jini kibanga mawe, ambaye huyu tunamuita stone fire. Jini kibanga mawe, ambaye huyu jini kibanga mawe amekuwa akitumika sana kuvuruga kazi za watu, kuvuruga biashara za watu, kuvuruga mafanikio ya watu, kuvuruga mipango au madili yoyote yale yanayohusiana na mambo ya fedha. Stone fire ambaye huyu tunasema jini kipanga mawe, amekuwa ni jini ambaye akiharibu mahusiano yako wewe na maisha yako wewe ambayo unayo katika maisha yako ya siku zote. Uchawi kazini.
Unaweza ukaletewa faili ukaambiwa, bwana, lisome hili faili, na baada ya kulisoma lile faili wewe ukalisoma kinyumenyume. Unaweza ukaletewa document, isaini hii document, na baada ya kuisaini ile document wewe ukaisaini kinyumenyume. Unaweza ukaambiwa neno na sekretari wako au msaidizi wako linalohusiana na jambo lolote kazini, kisha wewe ukishaambiwa lile neno, wewe lile neno unaliitikia ndio, lakini kumbe ni tofauti na vile ulivyoitikia. Haya ndio madhara ambayo yanawakumba watu ambao wamefanyiwa uchawi katika maeneo yao ya kazi au wamefanyiwa kurogwa katika maeneo yao ya kazi. Na moja kati ya dalili ni dalili hizo ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini dalili kubwa zaidi, wengi maofisini humu mmekuwa mkigombana, mkirushiana maneno, mkikorofishana, watu wamekuwa wakikusema vibaya, ukiondoka wenzio wanakuteta, ukirudi wenzio wanakusifia. Na wengi mmekuwa mkirogana maeneo ya kazi, wengi mmekuwa mkifanyiana maeneo ya kazi. Sasa leo nataka nikupe dawa ya bure na yenye faida kubwa kwako, ambayo wewe ndugu yangu, kama utajihisi kwamba umefanyiwa uchawi kazini, basi tumia dawa hii. Kama utajihisi umefanyiwa uchawi kazini, basi tumia dawa hii. Ukitumia dawa hii inaweza ikakusaidia wewe katika kutatua matatizo yako na kukaa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa katika maisha yako, na ukakaa katika hali iliyokuwa isiyokuwa na matatizo hata kidogo. Kwanza ndugu yangu mpendwa, kama wewe ni Muislamu, ukiamka asubuhi mtake Mwenyezi Mungu msamaha, na ukishamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hakikisha kwamba unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata mara 15 kwa uchache. Mswalie Mtume Muhammad hata mara 15 kwa uchache. Alafu utasema bismillahi alladhi la ya bismillahi alladhi bismillahi alladhi ma'asmi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Utasema mara 15 jina hilo kwa kulitaja na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dawa ambazo wewe utatakiwa uzipate, nenda katika maduka ya asili, natural medicine, kanunue dawa moja inaitwa Nyange ya unga. Nenda kanunue dawa moja inaitwa Msaka Uchawi ya unga. Alafu nenda katika duka la kawaida kanunue dawa au kirutubisho katika chakula kinaitwa Magadi, kanunue Magadi. Alafu nenda kachukue chumvi ya mawe. Nimevitaja 1, 2, 3, 4, viko vinne: Nyange, Msaka Uchawi, Magadi, chumvi ya mawe. Alafu nenda katika supermarket yoyote kanunue maziwa fresh, maziwa fresh, kanunue maziwa fresh lita 1, ambayo tunasema maziwa haya yawe ni maziwa ya maji. Alafu nenda kanunue maji ya marashi. Kuna yale maji ya marashi ambayo maji haya mara nyingi baadhi ya Waislamu wanapokuwa wanamkafini maiti, yale maji wanaweza wakatumia pia katika kumwagia mwagia sanda, yanaitwa maji ya marashi. Ukikosa maji ya marashi, nenda kachukue rose water supermarket yoyote, iwe Ulaya iwe wapi, rose water. Kama wewe unarogwa kazini, kama wewe unafanyiwa uchawi kazini kwako, kama wewe unafanyiwa hasadi, ushirikina, vifungo kazini kwako, na hili ninalolieleza, hata kama ukiwa unafanyiwa fitina katika nyumba yako, katika ndoa yako, katika mahusiano yako, katika biashara zako, tumia hizi dawa ambazo ninazokuelekeza, zitakuwa ni mujarabu kwako. Lakini dawa hizi utatumia baada ya kuoga, umeshamaliza kuswali salati na ishai, umeshakoga na maji yako twahara, bimaana maji safi na sabuni, umeshajitwaharisha vizuri. Chukua maziwa lita 1, weka kwenye sufuria. Chukua nyange kijiko kimoja, nusu kijiko, Weka kwenye sufuria yenye maziwa. Chukua msaka uchawi kijiko kimoja, weka kwenye sufuria. Chukua chumvi ya unga, weka kwenye sufuria. Chukua na magadi haya ya magadi yanayopikiwa mlenda, weka kwenye sufuria. Alafu chukua na maji kama ndoo moja. Baada ya kutoa kwenye maziwa, yakishachemka, yakikorogeka vizuri, umeshaweka marashi, umeshaweka rose water, yachanganye yale maji kwa pamoja, alafu yakoroge. Ukisha yakoroga kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingiza mkono wako wa kulia katika yale maji, weka mkono juu. Ukishaweka mkono juu, utasema la haula wala quwata illa billah. Utasema mara 99, la haula wala quwata illa billah. Utasema mara 99. Ukishamaliza kusema mara 99, ukiwa Mkristo utasemewa. Shehe wangu Saimu Gwao ananikumbusha, ukiwa Mkristo utasemewa, bimaana hii dawa unaweza ukatengenezewa kabisa, afu ukitumiwa tayari imeshasemewa maneno ya Mungu. Lakini ndio unisikilize vizuri, kwa sababu ukikosea masharti, na ndani kuna Qur'ani imetajwa, Qur'ani isiyokuwa na bughdha, isiyokuwa na uongo, yenye ukweli, yenye virutubisho. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni shifau, Qur'ani ni mwongozo, lakini Qur'ani ni kinga. Utachukua hizi dawa utasema la haula wala quwata illa billah mara 99, alafu ukishamaliza utasema Arrahmani Rahim, lakini utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, utasema mara 100. Hii umesema mara 99, Bismillahi utaisema mara 100. Mkono wako uko ndani kwenye mkono wa maji ambao ndani yake umechanganya maziwa, umechanganya msaka uchawi, umechanganya magadi, umechanganya na chumvi. Hivi vyote sio vitu vya haramu. Kwanza nifafanue hapa. Nyange ni dawa kama dawa nyingine yenye kuondosha nuksi, yenye kutoa majini, yenye kukerehesha yale majini ya chuma ulete, yenye kukerehesha majini ya msukule. Hizi ni katika dawa ambazo zenye miti shamba ambayo tukiitafuta katika majina yake ya Kiarabu tutayapata. Msaka uchawi ni dawa ambayo ukiichukua, ukiiweka puani tu, kama una majini unaweza ukapiga chafya 12, au unaweza yakatoka yenyewe yale majini. Kama utachukua msaka uchawi ukachota kijiko kidogo ukakoroga katika maziwa ama uji ukanywa, basi kama kuna majini yanakusumbua, ile dawa inaenda kufanya kazi ndani ya masaa 24. Na magadi ni moja katika virutubisho kama virutubisho vingine, kama unavyoona kitunguu swaumu ambacho ukiweka kama unapika mlenda watu wanaweka magadi na chumvi, sio haramu. Hizi dawa ambazo zipo, mtu asije akasema kwamba ni najisi, ni dawa ambazo sio najisi. Maziwa, kila mtu amenyonya maziwa ya mama yake, wasionyonya ni wachache. Na maziwa ni shifau, maziwa asali ni shifau. Hivi vitu vimezungumziwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha utatafuta sehemu iliyokuwa twahara, usiende kuoga chooni. Tafuta beseni lako kubwa chumbani kwako, chukua beseni lako, ikiwa yale maji yameshachanganywa dawa zote nilizozielekeza, anza kukoga ubazi wa kulia. Yaani mfano wake ni kama vile mtu anayekoga janaba. Unaanza kukoga ubazi wako wa kulia. Ukishamaliza unajimwagia maji mapafu 7 ubazi wa kulia, na ukimaliza unajimwagia maji mapafu 7 mkono wa kushoto. Hakikisha mwili wako wote unakuwa twahara kwa kutumia dawa hizi, ziingie mpaka kwenye nywele na mengine unasukutua pamoja na kutema. Alafu yale maji usiende kuyamwaga kwenye kinyesi wala usiende kuyamwaga sehemu mbaya, kwa sababu ndani yake umeshasomea Qur'ani tukufu. Lakini asubuhi ukiamka kwenda kuswali swalatul fajiri, ni lazima ukoge mwili mzima, kwa sababu ya kuondoa ile ladha ya asali ya maziwa na dawa zile zitoke, na usiende kukerehesha watu. Mwenye kutumia dawa hii niliyoielekeza, kama unafanya kazi utaheshimika, kama una biashara utapanda kiwango, na kama uko maofisini utapanda daraja, na kama unafanyiwa uadui wa kuachanishwa ndoa yako, Ndoa itadumu na mambo yako yatakuwa mazuri na utaonekana wajihi wako ukijitokeza mbele ya kadamnasi. Ukimwambia mtu salamu alaikum, hata kama hakujua atakwambia Sheikh, vipi hali za siku, upo? Naam. Yani maongezi yanaongezeka. Kuna mtu amefanyiwa uchawi wa kivuli kiasi cha kwamba hata akimsalimia mtu na anamjua, ukimsalimia Sheikh Saimu Gwao salamu alaikum, yani anakwambia salam Sheikh, ngoja na wai. Yani hawai popote, lakini anakwambia ngoja na wai. Yani maana yake wewe umeshaingia katika nuksi zilizokuwa mbaya kabisa. Ndugu zangu wapendwa, nilipenda nizungumzie kwa dakika 20 tu uchawi kazini au kurogwa kazini. Dalili zake nimezitaja 6, alafu nikakupa faida, dawa ya bure kabisa, nenda kaitumie. Wala huna haja ya kuja kwa Sharif Majini. Ukija kwa mapenzi yako, kama utakuwa hujaielewa vizuri, nimekuelekeza: chukua nyange, chukua msaka uchawi, chukua magadi, chukua chumvi ya mawe, chumvi ya unga, chukua lita 1 ya maziwa, nenda kachukue maji ya marashi, utachanganya. Ukikosa chukua rose water. Kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi, kama una ndugu yako yuko Tanzania, mtume kwangu, tutampa. Na kama kuna uwezekano utatumiwa popote DHL. Kama utahitaji dawa kwa ajili ya usifanye majaribio. Hizi dawa sio za majaribio, ni dawa ambazo kila dawa moja nikisema nianze kuichambua nyange faida yake katika mwili wa mwanadamu, nikisema nianze kuichambua msaka uchawi, nikisema nianze kuchambua magadi, nikisema nianze kuchambua chumvi, nikisema nianze kuchambua maziwa kama maziwa, tunaweza tukachukua hata masaa 2 na tusimalize. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Mwenyezi Mungu anatosha kutukubalia funga zetu. Mwenyezi Mungu anatosha kutusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu anatosha kutusamehe na kutuingiza katika pepo yake. Allahumma amin, amin, amin. Endelea kusubscribe YouTube yangu ili uweze kupata faida. Namba zangu za simu hizo hapo, nipigie Sheikh Sharif Majini International. Ndugu zangu, asante na Mungu akubariki, akubariki, akupe afya. Tuendelee katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.